Meza walizoandaa kwa ajili yangu, pindua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Haribu.
Hizo meza walizoandaa kwa ajili yangu na pindua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Usibembeleze, haribu. Waharibu wanaoleta magonjwa kila wakati. Kuna magonjwa yanayokuja kwa njia ya hewa. Kuna magonjwa ambayo yanaumiza wanatumwa. Kuna wengine hata wanaomba maombi kinyume. Haribu hayo maombi kwa jina la Yesu. Haribu ratiba zao, haribu mbegu zao, mawazo yao, haribu, maana damu hii ya Yesu inaenda kuharibu kilichoko kinyume na mapenzi yake. Maana amesema yeye ni Mungu wa haki, asimamaye katika haki. Ukinipiga kwa haki na utapigwa kwa haki. Haribu sasa hivyo vitu vyao. Amesema ataweka mbali na kuonewa. Endelea kusema juu ya hiyo tongo, endelea kusema juu ya hiyo ardhi. Mungu ameweka mbali na kuonewa, ameweka mbali na hofu. Endelea, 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 endelea. Ndio, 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 ndio. Usiwape wapumzike, usiwape nafasi ya kupumzika, usiwape nafasi ya kupumzika. Wasagike, wapuputike, wapuputishe, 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 waputishe, wapuputishe, hawa wachawi, wapuputishe, puputisha, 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 puputisha maarifa yao, puputisha nguvu zao, puputisha mamlaka yao. Waambie niachie, leo nimesimama juu ya ardhi, lazima ataniachia. Kamata mkono wa moto, toboa, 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 toboa.
Usipumzike. Ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanatobolewa matumbo yao yanatoka nje, watoboe.